Ashraf aliamua kurudi nyumbani kwao, na ukiangalia hata picha ya nyumbani kwao unaweza kugundua ametoka kwenye familia namna gani. Lakini pia kutokana na kuugua, maana yake achilia mbali kurudi nyumbani kwao, kafanya hata nyumba yao wanachokitafuta ilikuwa ni kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa. Yeye mwenyewe kama kijana hawezi kufanya kazi yote ya kiuchumi, ilibidi akae kujiuguza, maana yake anashindwa kuzalisha, anabaki kwa tegemezi. Kwa lugha nyepesi ni kwamba unapopata ugonjwa ni asilimia kubwa zaidi ya kuwa umeingia kwenye dimbwi la umaskini, na ikishindikana mnaweza mkauza hata mali ya nyumbani kwenu, na mwisho wa siku mkajikuta mali zimeisha na ndugu yenu amefariki, lakini mwisho wa siku umaskini unabaki na kumbukumbu ya kwamba fulani aliugua tukauza kile kiwanja na hatimaye leo tumebaki tukiwa hatuna chochote kile. Kwa ni si tu ya kwamba Ashraf hayuko peke yake. Na nyinyi waandishi wa habari imekuwa sehemu nzuri sana ya kutuibulia watu wenye mahitaji mbalimbali kwenye maeneo tofauti. Na nyinyi ndio sadaka yenu. Kila mmoja anakula kutokana na urefu wa kamba yake. Kwa lugha nyepesi, kila mmoja anabarikiwa kutokana na kazi ya mikono yake. Kwa na nyinyi mnavyoendelea kuandika taarifa, kutoa taarifa za wahitaji, ambao kwa lugha nyingine Ashraf angempata mwandishi upi kama mngetaka kuleta hela ili akulipe uandike stori yake tangazo? Hakuna. Kwa hiyo mnachokifanya pia ni kazi ya Mungu. Msichoke, muendelee kuifanya kama ambavyo mmekuwa mkiifanya katika vyombo mbalimbali. Ndio nimekuja najadiliana ndugu zangu hapa, nimeona kule Global kuna mzee mmoja amekatwa ulimi, watoto wake hawajaenda shule. Watoto ndio wanaomba msaada nao wasaidie waende shule. Manake ni namna ya kusapotiana, na kikubwa tu kwamba usitake mpaka uwe na jina ndio ufanye kitu. Hata huko mtaani una uwezo wa kufanya jambo na wala hata watu wasijue, Mungu wako akajua, na ikawa ni baraka na faraja kubwa sana. Niliwaambia wakati tunaanza mwaka huu kwamba mwaka huu basi tufanye kuwa ni mwaka wa upendo, mwaka wa kusaidiana, mwaka wa kupendana, mwaka wa kushikamana, mwaka wa kumfanya kila mmoja aone sababu ya kumthamini mtu ambaye si ndugu yake. Ukienda kwa wanasiasa wengi watakutolea kwa sababu wanahitaji jimbo. Unakuta labda ni mbunge kwenye eneo fulani anapambana ili wananchi wake waone. Lakini sasa wewe mwananchi ambaye huna jimbo, fanya basi Mungu wako aone.
Kikubwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia mpaka sasa hivi niko katika hali hii kupitia msaada ambao nimeupata kwa Mheshimiwa Mr. Paul Makonda, ambaye mimi alinisaidia kutoka kwenye mazingira magumu zaidi, na mimi mwenyewe nilikuwa nishakata tamaa na maisha, kwa shakubali mtu wa kukaa kusubiria kifo. Baada ya hapo nilipopata msaada, nilipoletwa huku, kwa kweli nilifurahi sana sana baada ya kujua kwamba nimeletwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Nilifurahi sana sana na najisikia faraja kwa kuwa niko chini ya usimamizi wake, na nahisi kila kitu kitaenda vizuri, nitapona, nitakaa vizuri kabisa. Ndio hayo, nashukuruni.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.